Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya tano imehamasisha sana shughuli za kilimo na wananchi wamehamasika sana. Lakini hivi karibuni limetokea tatizo kubwa sana la ufungaji wa mazao kwa mtindo wa lumbesa, lakini pia kuwepo na vifungashio ambavyo havina viwango stahiki. Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba mamlaka za serikali haswa wakala wa vipimo na mizani, lakini pia serikali katika ngazi za halmashauri, wilaya na mikoa zimeshindwa kabisa kudhibiti tatizo hili la ufungaji wa mazao kwa mtindo wa lumbesa. Sasa je, serikali ipo tayari kuanzisha operesheni maalum nchi nzima kudhibiti tatizo hili ambalo kwa kweli linawanyong'onyesha wakulima na kuwaletea lindi la umaskini?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo kule Lushoto kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imeendelea kusisitiza wakulima wetu nchini wanapolima mazao yao waweze kunufaika kutokana na masoko yaliyo sahihi. Tunaanza kuona baadhi ya wanunuzi kutofuata sheria, kanuni na taratibu za manunuzi ya mazao hayo pindi wanapokwenda kwa wakulima. Nimepata kufanya ziara wilaya ya Karatu, eneo maarufu linalozalisha mazao la Lake Eyasi, eneo la Eyasi kule chini. Moja kati ya malalamiko ambayo wakulima waliyatoa ni kama ambavyo Mheshimiwa Shangazi ameeleza, lakini serikali imeweka utaratibu wa mazao yote yanayolimwa na kuingia kwenye masoko, lazima masoko hayo yatumie vipimo halisi ili viweze kulipa bei stahiki na mkulima aweze kunufaika. Tunaposema vipimo stahiki, maana yake kuna vipimo ambavyo tunavitumia. Inaweza kuwa ni kipimo cha ndoo ambazo tunajua kuna ndoo za lita 5, 10, 20, na ni rahisi pia kukadiria, na bei ambayo inayowekwa na wakulima inakuwa ndio bei sahihi. Lakini pia kuna vifungashio kama vile magunia ya kilo 50, kilo 100, nayo pia ni sehemu ya vipimo halisi. Lakini muhimu zaidi ni kutumia mizani ambayo haina utata. Sasa imetokea wanunuzi kuwalazimisha wakulima baada ya kile kipimo halisi kuongeza tena nundu inayojulikana kwa jina la lumbesa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Hii haikubaliki, na tumetoa maelekezo sahihi kwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi na maafisa kilimo na maafisa ushirika wanaosimamia masoko kwenye ngazi hizo za wakulima, wawe wasimamizi wa biashara inayofanywa na wanunuzi kwa mkulima pindi anapouza mazao yake, ili kujiridhisha kwamba vipimo vyote vinatumika na sio kuongeza nundu zaidi ya kipimo ambacho kinatakiwa, kwa sababu kufanya hivyo tunamnyonya mkulima na mkulima anapata hasara kwenye mazao hayo. Kwa hiyo utayari wa serikali upo na tumeshatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya. Kwa nirudie tena kutoa wito kwa maafisa kilimo, ushirika, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kwenye maeneo yao wasimamie biashara hii na kuendesha operation kwenye maeneo yote ya masoko ili kujiridhisha kwamba mazao yetu yananunuliwa kwa vipimo kama ambavyo vimekubalika. Huo ndio msisitizo wa serikali na tuendelea kusisitiza.